Wasimamizi wa uchaguzi mdogo jimbo la Konde unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi ujao wametakiwa kusimamia kwa uadilifu michakato yote katika uchaguzi huo ili kuepusha malalamiko kutoka kwa wadau wa uchaguzi. Akizungumza mara baada ya kuapishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde huko Wawi Makonyo Chake Chake, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Mbaruk Salum Mbaruk amesema wasimamizi hao wanatakiwa kutenda haki kwa kufuata kanuni za uchaguzi. Aidha, mwenyekiti huyo amewaeleza wasimamizi hao walioteuliwa kusimamia uchaguzi huo kuwashirikisha viongozi wa vyama vya siasa vinavyoshiriki ili kujenga misingi na kuweka sawa mazingira ya mchakato wa uchaguzi huo.
Ndugu washiriki, uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kufuatwa na kuzingatiwa, kwani hatua na taratibu hizo ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi na hivyo kupunguza kama sio kuondosha kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu washiriki, tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 3 ili kwa pamoja tuweze kupokea mada zitakazowasilishwa, kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu. Pia tutajadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Natumai mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu zaidi kupitia majadiliano ya pamoja katika mafunzo haya. Pamoja na baadhi yenu kuwa wazoefu katika kuendesha uchaguzi, muhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Ndugu washiriki, mnatakiwa kutambua kuwa mumeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu muna uwezo wa kufanya kazi hii. Mambo muhimu mnayotakiwa kuyazingatia ni kujiamini na kufanya kazi kwa uweledi, na kwamba katika utendaji wa majukumu yenu mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi na kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume. Aidha, katika utekelezaji wa majukumu yenu ni muhimu pia muvishirikishe vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi kwenye maeneo yenu kuhusu masuala ya uchaguzi ambayo yanastahili kushirikishwa.
Uchaguzi mdogo katika jimbo la Konde unatarajiwa kufanyika Julai 28 mwaka huu kuziba nafasi iliyo wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Khatib Said Haji aliyefariki dunia mwezi uliopita. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Fatma Suleiman.